Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.
Mmiliki wa leseni ya mgodi wa Kinyambwiga uliopo wilayani Bunda mkoani Mara, John Bina, amewataka wachimbaji wadogo kutowatengenezea watu taswira ya kwamba uwekezaji katika mkoa wa Mara ni mgumu, badala yake wafuate sheria, kanuni na taratibu ili kuwavutia wawekezaji wa ndani na nje katika sekta ya madini mkoani humo. Bina amewataka wana Mara kuwa na wivu na mkoa huo na kuwa tayari kuwakaribisha wawekezaji, kwani madini ni suala ambalo linahitaji gharama kubwa ikiwemo suala la teknolojia. Ameyasema hayo wakati akizungumza na Mohab TV kwa njia ya simu kuhusu mgogoro uliopo katika mgodi wa Kinyambwiga baada ya wachimbaji wadogo kufanya uchimbaji usiokuwa salama na kusababisha uharibifu wa miundombinu iliyopelekea kuingiliana kwa mashimo kati ya mchimbaji huyu wa kati na wachimbaji wadogo. Amewasisitiza wachimbaji hao wadogo kufanya uchimbaji wa kistaarabu na kusisitiza kuwa eneo hilo lina amani ya kutosha na tayari wapo kwenye utaratibu wa kuwaongezea eneo jingine la leseni yake ya uchimbaji ili waendelee na shughuli zao.
Eneo la Kinyambwiga lina historia ndefu kidogo na mmelisikia mara nyingi. Ni kwamba ni eneo ambalo nimekuwa nalo kwa muda mrefu na limekuwa na migogoro mingi. Kitu ambacho naweza nikasema tu nizungumze na watu wa Mara kwa ujumla wake, nisiongelee Kinyambwiga peke yake. Mkoa wa Mara ni mkoa ambao una madini mengi na unaweza kuwa na madini mengi kuliko sehemu zingine, na kama unavyojua, kwa mfano mkoa wa Geita, watu wanachimba kwa amani na utaratibu wa uchimbaji unajulikana, na huu utaratibu ni kwa ajili ya nchi nzima. Mara haiwezi kuwa ni kisiwa kwamba kina sheria na taratibu tofauti. Hata wewe kama mwandishi unajua kabisa kwamba unapopatikana madini sehemu, utaratibu wake ukoje, lakini si vinginevyo Mara inakuwa ni tofauti. Ni ubabe uliopitiliza na kutofuata sheria, taratibu ambazo sehemu zingine tunachimba hakuna migogoro mikubwa. Kwa hiyo nitumie jukwaa hili kuwaomba watu wa Mara, na mimi ni mtu wa Mara, kwamba tujaribu kujua taratibu, sheria na kanuni ili tuweze kuvutia wawekezaji wa ndani na wa nje. Kwa mfano unakuta Geita inachimbwa sana kwa sababu watu wa Geita ni watu ambao wanakubaliana na sheria na taratibu. Sasa kwa ndugu zangu wa Mara, tujaribu kwanza tuwe na wivu na mkoa wetu kwamba ni lazima tukaribishe watu waje wawekeze. Madini ni kitu ambacho kinahitaji gharama, kinahitaji uwekezaji, teknolojia. Tutakapokuwa tunaonekana tu kwamba Mara ni sehemu ngumu ya kuwekeza, hasara hii haiendi kwa watu wengine, inaenda kwa watu wa Mara peke yao. Sasa Kinyambwiga ni eneo ambalo mimi nimemiliki kwa mujibu wa sheria na nimeweka utaratibu mzuri kabisa kwa namna ya uchimbaji wa eneo langu. Kuna eneo ambalo nimelitenga kwa ajili ya mimi mwenyewe kuchimba, lakini jingine ambalo tumeweka uwekezaji wa kati, na eneo jingine tuliwapa ndugu zetu majirani waliozunguka mgodi huo kwa ajili ya kuchimba, lakini wanachimba bila utaratibu. Sasa mwisho wa siku eneo lile wanalolichimba wamelikimbia baada ya kuchimba uchimbaji usiokuwa salama. Badala yake wamehamia kwenye eneo ambalo mimi nachimba katika uchimbaji wa kati. Kwa hiyo na kuharibu ile miundombinu, mashimo kule chini yanaingiliana. Sasa na wakati huo nikiwaomba kwamba ndugu zangu, eneo hili nimetenga kwa ajili ya eneo lenu. Kwa hiyo nilichofanya ni kuwaongezea eneo lingine ambalo mpaka sasa hivi tunavyoongea mimi na wewe tunazungumza nao ili tuwaongezee eneo lingine, kwa sababu ni Watanzania wenzangu hapa, pamoja na kwamba leseni za kwangu, lakini nimekubali kuwaongezea leseni nyingine moja ili waendelee kuchimba wale wastaarabu. Lakini kuna baadhi ya watu ambao wanaweza wakatumika kunichafua pia. Kama unavyojua wakati huu rais wenu anaelekea kwenye uchaguzi, wanaweza kuanza kunichafua na kuandika habari ambazo si sahihi, lakini ukweli ni kwamba sisi huku tuna amani. Kwa wale wachimbaji ambao wanakubaliana na taratibu zangu, kama unavyojua mmiliki wa leseni ndo mwenye liability zote. Kwa mfano shimo linapotokea na mmepata ajali na nini, kwa unakuta kwamba liability zote zinakuja kwangu, nalipa kodi ya serikali. Unakuta kwamba watu wanachimba mawe wanaondoka nayo, hawalipi stahiki ya serikali, hawalipi hata makubaliano yale ya kichimbaji ya kawaida, hawataki kuingia mikataba. Sasa unaweza ukaishije na watu ambao wanakuja kuchimba kwako bila makubaliano yoyote?
Katika hatua nyingine, Bina amewashauri wachimbaji wote nchini Kufuata sheria na kanuni za uchimbaji, kwani Tanzania ndiyo nchi pekee inayothamini na kuwapa kipaumbele wachimbaji wadogo, na hivyo watumie fursa hiyo vyema.
Kwa mimi niwaombe ndugu zangu wachimbaji, ambao hao wachimbaji huko nyuma ndio walikuwa wanaitwa wachimbaji waliokuwa haramu, lakini leo hawako, tumewageuzia jina ambalo tunawaita ni wachimbaji wasiokuwa rasmi, na wana viongozi wao. Wanapopata eneo lililoko wazi, basi wanarasimishwa ili na wao wawe wachimbaji wadogo na baadaye wakati na baadaye wakubwa. Siwezi kuwakana wachimbaji kwamba sijui kwamba tunachimba kwenye leseni za watu. Hata mimi katika miaka yangu wakati nachimba nimechimba kwenye leseni za watu, na mpaka sasa hivi nachimba kwenye leseni za watu, lakini natoa stahiki za mwenye leseni, ninatoa utaratibu wote ambao unakuwa umepangwa pale, mimi naufuata mimi mwenyewe kama rais. Lakini wewe ni nani ambao unaweza ukaenda sehemu unajipangia teritori yako? Yaani wachimbaji wengi wanaojiita wengine manyani wanaweza wakuta hata shimo lako linatoa madini, wakaingia humo, wakatumia nguvu, wakachimba. Hili halikubaliki, hili halikubaliki kabisa Mohabu, kwa sababu kuna watu wanachimba kwa gharama kabisa kabisa. Mtu ajiite nyani, nyani aje avamie shimo lako, aje avamie mgodi wako, alafu tumvumilie tu kwa sababu wao ni wengi? Hapana. Kwa hiyo mimi hatua ambayo niliyochukua kwanza ni kulalamika. Nimeenda mahakamani na mahakama ikatoa maelekezo kwamba eneo hilo lisimame. Badala yake wale wenye mashamba waliokuwa nyuma yao wameweka pale wanachimba, na mimi ndio mwenye leseni. Nimejaribu basi kuharmonize na kukaa nao, mkuu wa mkoa ameenda, afisa madini ameenda, mkuu wa wilaya ameenda, na viongozi wengi wameenda sana. Lakini kiukweli lazima niombe serikali itizame mkoa Mara kwa maksudi. Hatuwezi kuwa na utaratibu tofauti. Utaratibu ulioko kwenye migodi yangu ni sawa na utaratibu ulioko Mbeya, utaratibu ulioko Chunya, ulioko Kahama. Hakuna kitu nimeongeza hapo. Lakini kwa kule Mara mtu anataka tu abadilishe utaratibu, haiwezekani. Hata mimi ni mwenyeji wa mkoa wa Mara, na ndio maana unaona kwamba kuna kelele nyingi. Lakini kitu ambacho ninaweza nikasema hapa ni kurudia kuwarai wachimbaji wenzangu, na nyewe waandishi wa habari mtumie kalamu zenu vizuri kutangaza utaratibu mzuri wa kuchimba. Sio mtu tu anafika kwenye leseni ya mtu kwa sababu huyo ni kiongozi basi unataka tu mchafue. Na watu wengi sijui wanadhani kwamba mimi siwezi kuwa rais wa FEMATA kama sio mchimbaji. Lakini watu wanatumia nafasi hiyo ya mimi kuwa kiongozi kuendelea kunichafua tu bila sababu. Na sijui wanadhani kwamba kiongozi yeye hataki kula. Na mimi hakuna mshahara, mshahara wangu ni kuchimba. Na mimi nachimba kwa kufuata taratibu, sheria na kanuni. Naomba kama wanavyoomba wao. Sasa wasitumie rungu hilo kwa sababu mimi ni kiongozi kuendelea kunikandamiza kwa kitishio kwamba wanaweza kunichafuka. Mimi kipaumbele changu ni kuchimba. Swala la uongozi ni swala la pili, lakini kipaumbele ni kuchimba. Kwa hiyo niwaombe tu wana Kinyambwiga wanaochimba pale, kwa baadhi ambao tumeshaelewana tutaendelea kuchimba. Lakini kwa wale ambao wao wanataka kutumia nguvu na mabavu, hatuwezi kukubaliana hilo.
Akizungumzia suala hilo, mwenyekiti wa wachimbaji wadogo mkoa wa Mara Marema, David Bita, amesisitiza kila mchimbaji kufuata sheria bila kumwathiri mtu mwingine, kwani licha ya wao kuwa viongozi bado ni wachimbaji. Bita amesema tayari wameshafika katika eneo hilo mara kadhaa na viongozi wa wilaya na mkoa kwa lengo la kutafuta suluhu ya eneo hilo, lakini wachimbaji hao bado wanaonekana kutokuwa tayari kukubaliana na utaratibu na kufuata sheria za madini.
Nchi hii inaongozwa kwa mujibu wa sheria na katiba. Tofauti na hapo kuna kanuni, taratibu na miongozo.
Ndio mwenyekiti.
Wizara ya Madini na sekta ya madini inaongozwa na sheria za madini ambazo ni sheria za nchi. Sheria ya madini inamtambua mmiliki wa leseni kama ndo mmiliki wa halali wa madini yanayochimbwa katika maeneo ya leseni hiyo. Ninatambua kwamba sisi viongozi ni wachimbaji pia, lakini si kwamba tunapokuwa tunamiliki maeneo kama viongozi basi tuonewe kwa sababu tu wewe ni kiongozi. Iko hivi,
Ndio mheshimiwa.
Kinyambwiga ni mgodi yenye PML kwa maana ya leseni za uchimbaji mdogo kama PML zingine, na katika uchimbaji wa PML zote ni kwamba kama mchimbaji mwenye PML Hachimbi yeye kama yeye, badala yake kwa heshima tu ameruhusu watu wamewekeza uchimbaji katika maeneo yake, kwa maana ya wenye maduara. Kinachotakiwa ni kwamba yeye mwenye leseni amekuruhusu wewe mwenye duara umeweka duara, unapozalisha unamlipa 20% kutokana na uzalishaji wako, na mwenye eneo kwa maana ya mwenye shamba analipwa 10%. 70% inayobaki inakwenda kwa huyo mmiliki wa duara, ikiwa ni yeye pamoja na gharama zake na watendakazi wake. Hivyo ndivyo ilivyo na ndivyo tunavyofanya katika uchimbaji wa maeneo yote yenye PML. Sasa tatizo lililojitokeza Kinyambwiga ni kwamba wanachohitaji wao ni kuto kutambua mmiliki wa leseni. Mimi kama mimi nimeenda pale na RMO zaidi ya mara 5. Tumeenda na mkuu wa mkoa mara 2. Lengo letu la kutembelea maeneo yale ilikuwa ni kutoa elimu juu ya uchimbaji na umiliki wa leseni. Pamoja na elimu na muda wote tuliotumia kwa ajili ya kuelimisha wachimbaji, bado hawako tayari kukubali kuenenda sawasawa na sheria za madini, hawako tayari kutambua mwenye leseni. Wao wanachokidai ni kwamba tunahitaji leseni kute tupewe sisi. Ilifika mara nikawaambia, mtu akishakabidhiwa leseni kama mmiliki halali wa leseni, hafutii leseni kwa sababu ya utashi wa mtu, atafutiwa leseni kama ametenda makosa kwenye leseni yake. Na hata sio kufutiwa kwanza, anapewa default. Akishapewa default, anaonywa kwa mara ya kwanza, anaonywa kwa mara ya pili, na kutakiwa kufanya marekebisho kutokana na makosa aliyofanya katika leseni yake. Asipofanya marekebisho, basi leseni inaweza ikafutwa. Lakini si tu kwamba kwa utashi wa watu walioko pale au mwenye eneo au mchimbaji mwenye duara akasema ninahitaji Juma afutie leseni tupewe sisi kwa sababu ndio wamiliki wa eneo hili wenye shamba ama ndio wamiliki wenye maduara. Sheria ya madini haisemi hivyo. Pamoja na elimu yote tuliyoitoa pale, tukiwa na RMO mkoa wa Mara, tukiwa na mkuu wa mkoa wa Mara, kabla ya huyo aliyepo hata kuwa mkoa wa Mara wote waliopita, lakini wachimbaji wa eneo lile hawako tayari kukubaliana na utaratibu na kufuata sheria za madini.